Kuna ndugu yangu mjamzito wa miezi 8, kuna majimaji huwa yanamtoka sehemu ya siri, lakini hayana harufu. Je, maji haya yakiingia kwenye nguo ni najisi?
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, ulama al-fuqaha wanasema mimba kila inafika mwezi wa 8 na karibia 9, nakwambia kila kitu natoka damu au maji maji ina hukumu ya nifasi. Lakini wale ulama wanasema ni hii maji maji sio najisi, lakini kauli rajih ambayo ile maji maji itakuwa najisi kama maji. Kwa nini? Yule mwanamke tayari shakaribia kufungua. Hata kama wengine Sheikh Abubakar wanauliza kama ana mwezi wa 8 alafu natoka damu, mimba haijaharibika, tunaambia hii nifasi. Kwa nini fuqaha wanasema kullu shay'in idha qaruba ila shay'in akhadha hukmuhu, kila kitu inakaribia kitu inachukua hukumu yake. Mfano Sheikh Abubakar, mimi kama nakuuliza hivi kama lugha ya Kiarabu nakuuliza min aina yati al-matar, mvua inatoka kutoka wapi? Mbinguni, sema fi sama, lakini mvua inatoka mbinguni. Sasa inatoka hapa, maana kama anapanda ndege unaona yuko chini. Unaona mvua inanyesha Dar es Salaam, wewe uko juu. Sasa manake mawingu hao yuko juu karibu na mbinguni na sisi tuko chini, tunaomba hukumu ya sasa madamu yuko mwezi wa 8 inatoka maji maji au damu, hii ni hukumu ya nifasi najisi, lazima aoshe. Lakini maji kama toka damu itakuwa hukumu na nifasi, hawezi kusali kama damu.
Lakini kama maji
Maji ni najisi au lakini sio nifasi.
Anaendelea na ibada zake.
Naam.